Viongozi wengi tukiitwa na mkuu wa nchi, jambo la kwanza nalo kujia ni ile rushwa ya jana nini, ni yale magendo ya jana nini. Kwa unaweza ukaona maisha tulionayo sasa ni ya dhana ya hypocrisy ambayo inafananishwa na dhana ya uzalendo. La hasha, tunakwenda vibaya. Na kwa sababu uko hai leo, nitoe mwaliko kwa viongozi wenzangu na wote tukutumie wewe kukuiga kwa mfano, ili baadaye basi tuwe na chachu na tuwe na tija kubwa katika kuliendeleza taifa letu la Tanzania. Tumpigie pia makofi Mheshimiwa Pinda. Na yasema haya kwa sababu tunapokuwa na kiongozi wa kumuiga leo, ni muda mwafaka wa kumuiga kwa vitendo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, baada ya kustaafu, wewe ulikuwa umekwisha panga kwenda kuishi huko Katavi, lakini Rais Magufuli alikurudisha akakwambia anaomba uendelee kumsaidia ndani ya chama, kwenye serikali na nje ya chama. Na alileta jina lako kwenye halmashauri kuu ya taifa Chama cha Mapinduzi ili tukuthibitishe kuwa mjumbe wa halmashauri kuu, na baadaye ukawa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho leo ndio chama kinachofanya maamuzi kwa niaba ya Tanzania. Tukupongeze sana kwa hilo. Lakini leo hii tunayo furaha kubwa wengi kujiita wana CCM. Na hata maonesho ya nane nane haya yangeweza pia kuitwa nane nane CCM. Lakini kwa sababu tuko kwenye mfumo wa vyama vingi na kwa sababu tupo kwenye mfumo wa chama kimoja kinachoongoza ambacho ndicho kimejinasibisha vizuri na utawala wa watu, basi yanabaki tu kuwa maonesho ya nane nane. Na yasema haya with confidence, kwa kujiamini sana, kwamba Chama cha Mapinduzi kilikotoka na kilipo sasa kina hadhi ya kuratibu na kusimamia agenda za wananchi. Hebu tupigie CCM makofi. Na ndio maana mnakuta hata hapa Mbeya mjini mmewapa watu ubunge, lakini kwenye maonesho ya nane nane hatunao. Kwa hiyo kwenye mishahara tupo, kwenye nane nane hatupo. Mheshimiwa Pinda, sisi tumesema hivi, uchaguzi utabaki kuwa wa huru na haki, lakini matendo ya Watanzania yanayovuruga amani hayatabaki kuwa ya huru na haki. Tutaendelea kushughulika nao wote ambao wapo tayari kupinga kila jambo. Na mimi nimejiandaa hapa Mbeya, tutatumia hata viboko kulazimisha kwamba hiki ni nini, kwa sababu imefika wakati watu wanajitoa macho, wanajitoa upofu. Ukiwaambia hii ni hospitali, anasema hili ni dampo. Sasa unakamata, unafungia hapo, choma hata sindano za kichaa ili angalau arudi kuwa binadamu timamu. Kwa nini tunayasema haya? Leo hii Mheshimiwa Pinda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejenga vituo vya afya zaidi ya 14 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini bado watu wanatapatapa na maneno yao ya hovyo huko mtaani kwamba serikali ya awamu ya 5 haijafanya kitu. Ina maana hata vituo vya afya sio kitu. Ina maana mapesa bilioni 18 na milioni 800 zinazoletwa na zilizokwisha letwa kwa ajili ya masomo ya watoto wetu sio kitu. Ina maana ujenzi wa chuo kikuu cha udaktari hapa Mbeya sio kitu. Ina maana ununuzi wa CT scan ambaye haijawahi kuwepo tangu uhuru katika hospitali yetu ya rufaa sio kitu. Ina maana hata upanuzi wa mabarabara tumepata bilioni 14 na milioni karibu 300 kupanua hizi barabara zetu za pembeni, nayo sio kitu. Hawa wanaojitoa akili, Mheshimiwa Pinda, tumesema ni bora tukaanza kunyamaza, tukaanza kukamata anapojitoa akili, tunamshughulikia kwa bakola, alafu ayafafanue maendeleo kwa kizazi kingine. Na tukianza kuchapa bakola sio kuua demokrasia, kwa sababu tumegundua Mheshimiwa Pinda, kuna watu wanadai demokrasia kwa demokrasia, yaani wanadai demokrasia kwa demokrasia. Sasa ukileta demokrasia kwenye demokrasia ni mchanganyiko wa vitu viwili visivyoendana. Nane nane oye! Nane nane oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.